Dozen Selection.
Mambo vipi Tanzania? Asante sana, mimi naitwa Vance Liatu. Leo niko na Beautiful Black Queen, au sio? Hili jina inawezekana mimi ndo kawa nimemuita, nimepewa leseni ya kuita hichi, au sio? Anaitwa FridaAmani, she's in a building right now, na leo kuna exclusive interview nyingine tena. She got a teams, she looking pretty na vitu vingine kibao. Ni aje?
Salama, ni aje?
Uko poa?
I'm great, clean.
Hivi kuna utofauti kati ya Frida wa BSS na sasa hivi eh? Yaani utofauti ni mkubwa sana eh?
Big time, big time, big time. Frida huyu amekuwa matured sana. Frida huyu ana michongo, BSS alikuwa na BSS tu. Frida huyu ana mtazamo tofauti kabisa kuhusiana na mziki. Ndoto yake ya mziki imeongezeka upana. Frida huyu ametimiza baadhi ya vitu kupitia ndoto yake ya mziki. So huyu ni Frida tofauti kabisa wa BSS. Alafu si Frida huyu Sister Du. Huyu wa BSS unajua anakupiga wewe yule.
Alikuwa menjaa nyingi nini mkoani tunatuma.
Ile aya ya alikuwa amekuja kutafuta hela. Yes.
Actually last interview uliniambia ukirudi this time around either tuone engagement ring au tuone progress yoyote. I remember you promised me.
Nilisema hivyo? No, I didn't, but bado mwenzangu, it's still complicated. Tumemove sasa hivi niko kwenye kitu ambacho ni complicated.
Kitu gani? Yani complicated, umemove kutoka soft kwenda complicated.
Single to complicated. Yes. Kwa hiyo yani niko katikati hapa. Sijui kupo, sijui hakupo, lakini niko katikati. Yeah.
Na huwa una test vipi vitu vyako?
What do you mean na test vipi? Na test vipi as how?
Umetest single ukaona noma, ukatest complicated, saizi unaenda kutest nini?
Kama itawezekana. So I don't taste it. Inatokea tu alafu unaangalia kweli hii vibe itakuwa au haitokuwa. So ndo niko kwenye vibe ya hii, tuombe Mungu. Inawezekana next time hiyo nitakayokuja hapa nitakuwa tushakamilisha. Yes.
You are hot female rapper TZ, lakini michongo haiendi sana viral. Why?
I don't know I haendi viral as in how, because you saying I am hot, that means it is viral. So yeah, it's still viral. Kama wewe unajua mimi ni hot na wewe si mdau bana. Like see if I nakuja hapa lazima my thing will go out there. That's all that matters. Yes, sometimes things go slow kwa sababu ya upya wa ile jambo. Inawezekana kuna level fulani ya art ambayo imezoeleka, so hii iliyoko sasa hivi ni mpya. It takes time. And mi najua itakuwa. Kwa hiyo I'm very patient. Yeah.
Kwenye video zako ni kitu gani ambacho kinakwambia this is final video and itoke?
Sasa ubaya wa mimi sinaga final video. Ukifanya video na mimi, any director will tell you this. Utahaso sana na mimi because I am very strict. Alafu pia ni perfectionist. Nataka kitu changu kiwe kile ambacho nakitamani. So mpaka video ikasemekana Frida amesema hii ni final, ni kwamba nimekubaliana afadhali kile ninachokitaka kimetimizwa kwa asilimia fulani. Na the whole team, my management, wakina Slim, nini, watu wameshakaa hapo washanipanga sana. Like hii it's sawa, ndo nakubali. Lakini otherwise sidhani hata kama ningekuwa natoa videos kwa sababu I am so sensitive with them. Yeah.
Nimepitia kwenye comments zako tangu umerelease ngoma, kuna comments moja niliipenda, imesema Frida ili kumove zaidi kwa fast zaidi achane na sound ya Slim, atesti sound nyingine kidogo. Unaipokea hii?
Sound ya Slim ni ipi hiyo? Na mi sound gani ya Slim ambayo naitumia?
Is your producer.
Aha. Kwama Slim kuniproducia muziki. Mi nawe hajaproduce Slim kama unakumbuka vizuri. Hapo nyuma Slim mimi ameproduce ngoma zangu mbili tu ambazo tatu ambazo ziko out. Ameproduce yeye, ka produce Pull Up, which is a beautiful sound, dope sound, ilikuwa ni mpya, na ameproduce Anakudanganya ambayo hata sio sound yake Slim kama Slim, ni sound tofauti ambayo Slim amebidi avae nayo. So I think na
Unapataga muda wa kukutana na wadau ambao wanaweza kufanya endorsement kwako?
yes, big time, big time. Na unajua endorsement ziko kwa level kubwa na level nyingine. Mtu akienda akakuzungumzia akakwambia, yule mkali yule, ameni endorse kwako kwamba huyu ni biashara. So I think nakutana na wadau kibao, tunazungumza mambo mengi, na naamini as days goes by vitu vitaendelea ku happen because that's how it should be. Yeah.
Exclusive, I don't know kama utakuwa ready to talk about this or what. Place ulikuwa unachapa mzigo zamani hatukusikii tena. What's happened?
Yes, I no longer work as a presenter. Sasa hivi ni mwanamuziki and that's my focus for now. Yeah. Yeah, true.
But still kwamba microphone it's miss you.
I know. Si mi sina rekodi bana, ni mwanamuziki, ni studio, I'm still using the mic, so watu wataendelea kuvibe na mimi kama mwanamuziki, lakini kama presenter for now I feel like I need to take a pill. You feel me? Yani inabidi nikae zangu nipumzike kidogo.
Hii confidence inatokana na nini? Kwamba umemake sana kwenye muziki kuliko presentation life or what? Na haitakaa itokee tukuone tena kwenye any media?
As I won't say haitokaa itokee, you never know, naweza mkaniona kwenye media, lakini for now, kwa sasa hivi nimejipumzisha kuwa mtangazaji, nimefocus na muziki, na hii confidence inatokeana na hii ni ndoto yangu ambayo nimeiota maisha yangu yote. Unajua ukisema I want this and then you're not doing it, you're not serious. So I want it and ndo nafanya. Kwa hiyo ndo nilipo confidence yangu. It's not about kipi kinanilipa zaidi, na ukitizama naamini vyote vimegawanyika kwa jinsi ya mapokezi na kuchukuliwa na watu. Kwa mfano mimi nimeingia kwenye media kwa sababu nilisikika kwenye mziki, mtu akapenda. So vyote vimechangiana kunifanya kuwa Frida Amani. Lakini for now I feel like ni wakati wa mimi kufocus kidogo zaidi na mziki, and then nitarudigi. Najua nitarudi kwenye media. Yeah.
Na unatengeneza vipi mindset yako kwamba sasa hivi uko rasmi kwenye muziki for a while wakati unasubiri labda media kukurequest or what?
Me, I don't wait for media kuni request. I'm that good. Mindset yangu ilivyojiset ni kutokana na ni kwamba sasa hivi mimi niko busy sana kazi yangu na nataka kazi yangu iende ambapo nataka ifike. So sitosubiria chochote zaidi ya kuendelea kufanya kazi yangu ambayo nimekuwa nikifanya hapo nyuma, japokuwa sasa hivi itaongeza nguvu zaidi. Kwa mfano, mara ya mwisho mimi nimefanya serious interviews ilikuwa ni mwaka jana wakati nimeachia Pull Up. Imeshapita mwaka na sikufanya interview yoyote serious. So now I am doing it. Nimefanya media tour na nini na nini. So unaona kwamba ni freedom nimeipata, eh. Ngoma zote sijui Minawe, sijui yeye, sijui anything that it did well, ngoma na kina King Kaka na nini, haikufanyiwa media tour yoyote. So now I am doing a media tour. That shows kwamba I am free enough to work kwenye mambo yangu ya muziki. Yeah.
It sound kama kuna kibunda fulani hivi kipo mahali and then you chill na unasikilizia kwamba bana, Frida, I'm here man, I make it, so ngoja nimenye kwanza alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine.
Of course kwa talent ambayo naamini ninayo na the way najituma kuhusiana na kipaji changu na the way kipaji changu anyone can relate to, of course pesa iko mahali, lazima iwepo. Ni investment kama investment yoyote ile ingine. Unaamua kuuza leo mahali, unauza ukitegemea baada ya miaka fulani utapata hela kutokana na ile sehemu. So that's what's happening right now. Yeah.
This current project ambayo sasa inakufanya unazunguka kwenye media tour na nini, nimeona pale Ndichi umeandika vitu vingi sana, yani uandishi wa track hii at least umekuwa interested, yani unajua umeongea fact kule ndani, anakudanganya na michongo mingine kibao. What's happened? Ilitokea kwako ukadanganywa na nini, alafu then baadaye ukatwist ukaona hii inaweza kuwa song?
Yeah. Ni idea ambayo kidogo ina relate na mimi. Of course kama mimi nishai kudanganywa kwenye sehemu mbili tatu, lakini pia ni story ambayo kuna mshikaji wangu mmoja alikuja kunihadisia the way alidanganya masista du fulani hivyo akambananisha Sinza hapo akataka kumuua. So from there na mimi vitu nilivyowahi kuvipitia kwenye mahusiano na maisha yangu, nikaamua kutengeneza story ambayo ndo mnaiona anakudanganya. Yes.
Hebu tuambie kidogo maisha yako na Meena Ally, kitu gani ambacho huwa si kirahisi wewe kuaccept kutoka kwake?
Ku accept kutoka kwa Meena, I don't accept akisema, sipendi kumuona akiwa anaumia juu ya jambo fulani. I don't like that. Akiwa anataka kukata tamaa juu ya jambo fulani. Sio mtu wa kukata tamaa, lakini unajua kila binadamu kuna saa anaona bana huu mchongo tuachane nao. Actually I don't let any of my friends do that. Kama kuna jambo na naamini you're great at it, naamini ni vyema ukalifanyia kwa 100%. Siruhusu, sikubali, sijui nisemeje hii kauli.
Sikubali kujidogosha kwa mtu. I don't like that. I don't think any of my friend ajidogoshe. Sio Meena tu, rafiki yangu yoyote. Ni kitu ambacho uweze ukaniletea hapa Frida Mitch kitu siwezi kukifanya. I will never tell you yes you can do it. I'll tell you straight, umejilegeza hapa, umejifanyia nini? Please do it. Yes.
Gifted sana nimepiga naye story, akasema Arusha hakuna hip hop, imebaki tu Noisemaker studio. Na akasema muulize hata Frida anakuambia kwamba no one like Gifted sahi, na amejigamba kweli kweli kwamba yani kwa bongo anahisi kwamba labda haji J Cole.
Kwani Gifted ni nani? Eti jamani, Gifted ni nani? Wewe unamjua Gifted? Ah, okay. Mimi simfahamu. I'm joking man. Gifted nadhani kuna kitu anakitafuta na atakipata, ikiwemo kutoka kwangu kwanza, na tusikutane maana nitamdunda, lazima nimpige. Mi nampenda Gifted na naamini talent yake ni kubwa sana. Yeye mwenyewe anajua hajanifikia mimi kuchana. Mimi tu mimi hapa ambaye ni wa Arusha hajanifikia. Sasa ndo aanze kutuambia Arusha mna hip hop, hebu atulie bana. Huyo I think call. Anishushe mimi. Na.
Katupigia story kwamba kuna time ulikuwa yani uelewi kuhusu juu yake mpaka ukapanda basi, yani ukaenda ukamplease, maana Gifted, can we do some collabo? Can we do some collabo? Me I admire you. Yani unajua zile. Ilikuwaje hiyo story? Ni kweli alikupandisha basi from Dar es Salaam baada ya kumuona tu, yani ulikuwa hamjuani by the way, umemsikia tu the sound nini, ukaja kumuona baby face nini, ukaamsha hapa mpaka wapi Dodoma, afu ukaenda ukafanya naye issue.
No, you're serious, amesema hayo? Hey, Gifted anajikuta nani utumbo tu yeye. No, not really. Mimi ni shabiki wa talents. And of course, Gifted ana talent. Na ndio mimi nilishaenda kwenda Dodoma kwa ajili ya kufanya muziki. Nilikuwa natafuta vibe ya tofauti. Especially when I started. Nilikuwa nataka kujipata tofauti kabisa, nisifanye muziki ambao watu wameuzoea. Na ndo reason nilienda Dodoma na tukafanya kazi. Lakini eti sijui eti kwa sababu Babyface amekaza huyu yule ana Babyface gani unaweza kutokea Dodoma kuja da kufanya tu media tu ni shughuli ndogo. Akiheshimu huyo.
Sema swali langu lingine likawa kwamba FridaAmani alipofika Dodoma alilala wapi? Akaniambia tukuulize.
Nilala wapi? Nililala kwa kina Gifted. Nililala kwa kina Gifted. Naomba nimpe hii sifa. We Gifted ni mnoma, nililala kwao. Gifted hatari, mtamu sana. Yes.
Okay, let's speak about kuna girls wengi wanafanya movement. Nilikuwa na pia ni part of Dadahood. Mnafanya movement, mnaingia kwenye jamii na vitu vingine. How about your dressing codes?
Dressing codes as in how?
Like the way you dress na nini. Church huwa unaendaga?
Yes, I do go to church, na nikienda church navaa kama naenda kanisani. Mi ni mtu ambaye I love style. Nadhani ukiniona I don't dress like everybody else, kwa sababu napenda kuonekana muonekano ambao nilioko nao na naufanyia kazi muonekano wangu, ni muonekano ambao napigania every day. So kila sehemu napoenda kunakuwa kuna muonekano wake na nafanania kama ninavyotaka kwenda hiyo sehemu. So nikienda kanisani naenda kama naenda kanisani, nikienda mtaani naenda kama naenda mtaani, tukikutana sehemu fulani, yani I go with the mood, yani nitakao kuwepo na ya saa hiyo na sehemu gani naenda. And I think my style is pretty dope.
Tuambie chochote kuhusu your new projects and then how do you feel it?
My newest single inaitwa Anakudanganya, iko kitaani right now. It's a dope joint story, inahusiana na jamaa mmoja ambao jamaa alinipenda mimi, lakini alishamtongoza rafiki yangu Meena, alishamtongoza rafiki yangu anaitwa Kaila, alishamtongoza rafiki yangu anaitwa Laila. So niko katikati, ni mkubali au nikatae? Please go check it out kupitia Instagram yangu inaitwa FridaAmani Official. Ukibonyeza kwenye bio to take you straight to YouTube ambapo utakutana nao, lakini any platform ambao unaweza ukasikilizia mziki duniani ngoma yangu inapatikana. Just go vibe with it. Inaitwa Anakudanganya. Dope Joint, imekuwa produced by Slim Sal. Kuna back vocals kule ndani ukisikia ni za Naomi Sia. Video imekuwa directed by Jose chini ya Muki International. Yeah.
Sema Gifted ikaenda viral. Sema umeshuka stand tu pale pap nini kwanza akaelewa hivi ndo alikuwa anashiriki BSS before shine. Katuchana mambo mengi sana. Sema so case. Yani I believe kwamba ni
Na bado akakwambia nikalala kwao au? Na bado akakwambia nikalala kwao.
so ukalala kwao.
Nikalala kwake au ikawa na nilikuwa shishai na wakati nimeshuka kwa yeye nini.
Ndio maana akachukua credits kwamba alikuvumilia for long time na nini, sasa ndo hivyo yani anahisi hata at least umetoka.
Tunaendana. Imagine kipindi ambacho mimi nimeshaonekana kwenye TV na si shine. Sasa yeye kipindi yuko huko makao maporini huko alikuwaje? Imagine alikuwaje Gifted? Just imagine. Mimi niko nimetoka, unajua nimeonekana kwenye TV nini na nini na nini, ndo nimeenda kwao, si ndio? Sasa yeye alikuwa hajawahi kuonekana kwenye TV. Hajaja mjini ajipake kitaulo awe mweupe mweupe. Yaani yuko hivyo zama hizo. Akuwa ovyo sana. Achana naye yule. Kwanza
Na kuna time wewe unakuwa sponsor yake.
mimi sponsor Gifted. Kwa uchaga nilionao. I'm sorry. Ah, no way. Way. Ah, hapana. Mimi siwezi kuwa sponsor mtu yoyote. Ah, big we unaumwa nini? We hela ngumu.
But you have a sponsor.
Mi sina sponsor. Ila akija simkatai. To make things clear.